Kwenye uongozi tuko mkoa wa Singida, Dodoma na Simiyu, lakini wadau wanatoka nchi nzima. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sababu ya kuanza na mikoa hii kwenye kikao hiki cha kwako leo ni kwa sababu kwanza umeshaagiza wakati wakuu wa mikoa wote pamoja na makatibu tawala watakapokuwa na semina elekezi itengwe siku moja ya kuzungumza mkakati wa kuongeza uzalishaji wa alizeti Tanzania nzima. Kwa sababu kampeni yako hii Mheshimiwa Waziri Mkuu ni ya nchi nzima, sio ya mikoa mitatu tu. Hii mikoa mitatu ni ile ambayo Wizara ya Kilimo imeamua kuichagua kwa ajili ya kutoa huduma bora za ugani kwa namna ambayo hatujaitoa kwa muda mrefu. Tunaongeza huduma ya ugani nchi nzima. Tumeongeza bajeti ya huduma ya ugani kutoka shilingi milioni 603 kwenda shilingi bilioni 11.5. Na hili tumeongeza bila kuongeza fedha zinazokuja kwa Wizara ya Kilimo. Fedha hizi zitaenda nchi nzima, lakini tumetenga fungu kubwa kwa ajili ya mikoa mitatu hii ili kuonyesha tukitaka kufanya huduma za ugani tuzifanye vipi. Tulichagua mkoa wa Dodoma na Singida na Simiyu pamoja na mambo mengine kwa sababu humu namo kuna mazao kwa ajili ya mafuta. Alizeti Dodoma na Singida, karanga ipo Dodoma, pamba iko Simiyu, alizeti iko Simiyu. Kwa hiyo naomba tusichanganye. Mikoa mitatu tuko hapa kwa ajili ya uwakilishi tu. Kampeni ya Waziri Mkuu ni ya nchi nzima ya mikoa yote, na mikakati itakayowekwa hapa ni ya nchi nzima na ni ya mikoa yote. Nguvu ya pekee kwa ajili ya shughuli za ugani kwa kuanzia itakuwa ni kwa ajili ya Singida, Dodoma na Simiyu, ambapo tutahakikisha mabwana shamba wote tunawahakikisha wana mashamba, mashamba darasa yapo, wana pikipiki, wana soil kit analysis hiyo aliyosema Mheshimiwa Mbunge, kuhakikisha kwamba tunapima ardhi na kuhakikisha kwamba tunajua tutumie mbolea gani na kadhalika na kadhalika. Lakini kwa mfano pikipiki ambazo tunanunua pikipiki 1500 tukiwapa mabwana shamba wote wa Simiyu, Singida na Dodoma zinabaki. Kwa tutazigawa katika mikoa mingine kwa nguvu kidogo, lakini nguvu kubwa itakuwa mikoa hii. Kwa kuamini Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya mwaka mmoja matokeo tutakayoona hapa tutaweza kutoa ushawishi kuongeza bajeti ya shughuli za ugani kwa nchi nzima ili kuboresha kilimo chetu. Jambo la pili ambalo ningeomba nilitolee maelezo kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu ni changamoto za sekta ya mafuta ya kula hasa alizeti, ambayo najua wadau watazungumza hapa. Viwanda vya alizeti tulivyo navyo vyote vina operate under capacity. Viwanda ambavyo najua kwa mfano Pyxus umewatembelea pale Mheshimiwa Waziri Mkuu, wao wana operate chini ya 50%. Mount Meru nadhani 25%. Kwa hiyo viwanda vinashindwa kufanya full capacity kwa sababu havina malighafi. Hakuna mazao ya alizeti ya kukamua. Alafu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna wakulima wanatafuta hela, wana ardhi ya kulima alizeti. Kwa sababu ya kutokujenga muunganiko mzuri kati ya processors